Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha afya njema, lakini pia kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya kufungua rasmi wiki hii au siku hii au maadhimisho haya ya kupiga vita madawa ya kulevya. Kwa hiyo ninawashukuruni pia nyie ambao mmejitokeza kuhudhuria katika uzinduzi huu wa shughuli hii. Kwa namna ya pekee pia nikushukuru sana Kamishna Jenerali kwa kukubali na kuridhia mkoa wa Mwanza kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya kitaifa kwa mwaka huu. Ujio wenu na mamlaka yako unachagiza shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini pia kuuchangamsha mji wetu na jiji letu la Mwanza. Kwa hiyo Kamishna Jenerali na mamlaka yako, asanteni sana kwa kuja. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni wekeza kwenye kinga na tiba kudhibiti dawa za kulevya. Ndugu zangu wananchi wenzangu, kauli mbiu ya mwaka huu pamoja na mambo mengine inasisitiza umuhimu wa elimu kwa jamii ili iweze kufahamu madhara ya dawa za kulevya, kushirikisha jamii katika kutatua changamoto zinazotokana na dawa ya kulevya, pamoja na kuhimiza tafiti mbalimbali za kisayansi zenye lengo la kubainisha kiini cha matatizo ya namna hii au madawa ya kulevya na kutafuta njia za kuondokana na madawa ya kulevya. Tatizo la dawa ya kulevya duniani linaendelea kuongezeka na kwa mujibu wa taarifa ya Umoja wa Mataifa unaoshughulikia au shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia dawa za kulevya na uhalifu duniani, kwa mwaka 2023 matumizi ya dawa za kulevya yaliongezeka kwa asilimia 24 ikilinganishwa na mwaka 2010. Aidha, inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 296 duniani wanatumia dawa za kulevya, ambapo kati ya watu hao milioni 39.5 ni waraibu, yani waathirika wa dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya pamoja na athari nyingine zinachangia sana maambukizi ya ukimwi, homa ya ini na magonjwa mbalimbali ya ngono. Matumizi ya dawa za kulevya yanaathiri uwezo wa kimwili, wa kifikra, na wakati mwingine watumiaji wa madawa ya kulevya wanakuwa wana mchango mdogo katika maendeleo ya taifa letu, lakini pia katika uchumi wao binafsi, familia zao na taifa kwa ujumla. Lakini madhara makubwa pia ya matumizi ya madawa ya kulevya ni vifo vinavyotokana na athari za madawa ya kulevya. Taarifa za hali ya dawa za kulevya hapa nchini kwa mwaka 2022 zinabainisha tatizo la madawa ya kulevya, kwani idadi ya waraibu wa dawa za kulevya na vilevi vingine imeongezeka kutoka watu 169,269 mwaka 2020 hadi 854,134 kwa mwaka 2022, ambapo asilimia 78 ni vijana wenye umri wa kufanya kazi kati ya miaka 15 hadi miaka 35. Waraibu waliosajiliwa katika vituo 16 vya tiba ya methadone kwa ajili ya uraibu wa heroin ni watu 16,460. Lakini pia waraibu hawa ni wanawake na wanaume. Waraibu wanaopata huduma katika nyumba za upataji nafuu, yani sober house, ni 56. Kwa hiyo mnaweza mkaona ukubwa wa tatizo hili. Nipende sana kuishukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo serikali yake inachukua jitihada nyingi kutekeleza ilani ya uchaguzi ibara 245 inayoielekeza serikali yake kuchukua hatua kadha wa kadha katika kupambana na uzalishaji, usambazaji, uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya. Sambamba na hilo ni utekelezaji pia wa azimio la Bunge la mwaka 2022 na matakwa ya itifaki na mikataba ya kikanda na kimataifa, kwa namna ambavyo serikali ya Rais Samia imekuwa ikitekeleza mikataba hii ya kikanda na kimataifa katika vita dhidi ya madawa ya kulevya.
Dawa za kulevya ni vita ya kidunia na kwamba mataifa yote kulingana na mikataba mbalimbali tuliyoingia ya kimataifa kupitia shirika la UNODC ambalo ndilo linalohusika na kuratibu shughuli zote za mapambano dhidi ya dawa za kulevya duniani. Mataifa yote yametakiwa katika kipindi cha mwezi wa sita kuhakikisha kwamba yanaadhimisha maadhimisho ya kupiga vita dawa za kulevya duniani, na sisi Tanzania katika kuungana na mataifa hayo tumechagua siku ya tarehe 30 iwe ndio kilele cha kupiga vita dawa za kulevya duniani, na leo tarehe 28 ni uzinduzi wa wiki hiyo ya kupiga vita dawa za kulevya duniani.